Kwa kila mmoja wana njia zao za ajabu ajabu za kutafuta saada. Usishangae kuwa wako katika wanaotafuta saada kwa kupitia mambo ambayo ukiyatizama ni madhara. Kwa mfano, wanaotumia madawa ya kulevya, hadarati, yeye atumia akiona kuwa atapata utulivu. Kwa hatulii yeye mpaka atafute yale madawa ya kulevya ili atumie. Kwani hivi wale wanaokula marungi, mfano tumia marungi, huwa watafuta nini? Ala marungi atafuta starehe. Starehe maana yake ni kuwa atafuta utulivu wa moyo, lakini kwa kweli haupati utulivu wa moyo katika sehemu kama ile. Na kuna wengine watumia mpaka yale madawa ya kulevya yanaowadhuru haraka sana, makokeni yale, brown sugar na nyinginezo. Aona akitumia kile kitu ndio atapata ile ghaya ya saada anayoitaka, furaha na utulivu. Kwa usishangae, kila mmoja ana njia yake, aona hii njia akifuata pata saada. Bali kuna wengine mpaka wafikia kuwadhuru wenzao, akiona lile jambo akilifanya apata saada. Mara ngapi mshasikia kuna baadhi ya watu huua, katika kuua kwake achukulia ndiyo njia ya kupata utulivu, amua huyu amua yule. Wakaja wakapatikana habari za mtu ambaye kazi yake yeye aua tu, basi ili mradi yeye auwe tu, ndio yuona raha yake akiua watu. Wako watu namna hiyo. Nikizungumzia haya sitomaliza. Kila mmoja aona ile njia anayoifuata yampa saada. Na wewe jiangalie nafsi yako, utajikuta kuna njia wazifuata ukitarajia kuwa hapa ndio nitapata nini, utulivu wangu. Sasa itategemea, ikiwa ile njia ni ya sawa, naam, utaipata saada. Lakini ikiwa njia si ya sawa, basi utakwenda uende uende uweze kufikia ile saada.